Wizara ya Afya na ile ya Elimu wamekiri kuna athari za ugonjwa wa korona zinazowakodolea macho watoto wanaokwenda shuleni. Haya yakijiri huku taifa la Kenya likiripoti visa vipya 221 vya maambukizi ya korona, watu waliopona wakiwa ni watu 365 na mtu mmoja kuaga dunia kutokana na ugonjwa huo saa 24 zilizopita. Fatma Ngwena anatueleza.
Akizungumza wakati wa ziara yake katika shule ya msingi ya Kari, kaunti ya Kisii, katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amesema serikali imejizatiti haswa baada ya watoto kurudi shuleni kuhakikisha maambukizi ya virusi vya korona hayasambai shuleni. Shule ya msingi ya Kari ni miongoni mwa baadhi ya shule zilizoathirika na janga la korona baada ya kupoteza wazazi wanne kutokana na ugonjwa huo ndani ya miezi 2, huku zaidi ya wanafunzi 123 ikiwa hawajaripoti shuleni tangu shule kufunguliwa.
Four parents in this school actually lost their lives, and we've been told that out of those, two of the, I mean, the families of where two of the parents passed away have not been able to come back to school.
Mochache amesema kuwa changamoto zilizopo huenda zikapungua ikiwa shule mbalimbali zitafuatilia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya kama vile kuwepo kwa idadi ya kutosha ya mifereji ya maji shuleni kwa ajili ya kunawa mikono.
That there are certain things that remain a challenge for us, being able to maintain social distancing, but we want to appreciate the schools. They are doing the very, very best that they can do.
Aidha, katibu huyo wa Wizara ya Afya amepongeza shule katika kaunti hiyo zinazojitahidi katika kufuata masharti yote yaliyowekwa licha ya kuwepo kwa changamoto ya kuhakikisha kuna umbali wa mita 1.5 baina ya wanafunzi. Shule ya msingi ya Kari ina idadi ya wanafunzi 1300 na ni mojawapo ya shule za umma zilizo na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi katika kaunti ya Kisii. Fatma Ngwena, TV47.